Hello, karibu Ba Sports. Tunafahamu kwamba watani wa jadi Simba na Yanga wameshakutana sasa. Hii ni dabi yao ya sita na bado mnyama anashindwa kufurukuta kwa Young Africans mara sita mfululizo katika dabi ambayo imefanyika hivi karibuni. Tumeona mnyama bado akiendelea kupata tabu mbele ya Yanga.
Akiendelea kuwa teja kwa Yanga.
Amekuwa mteja kweli mzee.
Teja kweli kwa Yanga.
So leo tutaenda kuangalia ni kwa nini Simba anashindwa kufurukuta kwa Yanga mpaka sasa. Ukiangalia katika mfululizo wao, hii ni mechi ya sita. Fadlu peke yake, kocha Fadlu Davids peke yake amecheza mechi nne na zote ameshindwa kufanya vizuri.
Zote amefungwa.
Na makocha waliopita pia ni the same. So leo baki na sisi hapa hapa tunaenda kuchambulia kwa nini Simba anashindwa kufurukuta kwa Young Africans. So Ima, mambo yanakuwaje?
Niambie mzee wangu. Kama kawaida mwanangu.
Simba na Yanga watani wa jadi katika dabi zao ambazo zimefanyika na tumeziona, unaonaje performance zao kwanza kwa ujumla wote wawili, na pia nataka kujua ni kwa nini unahisi Simba hii dabi ya sita mfululizo I mean, anashindwa kupata matokeo, ameshindwa hata kupata goli katika dabi nne mfululizo, kupata hata goli la offside ndugu yangu.
Yes, goli. Yeah, okay. Ukiangalia, ukizungumzia performance ya Simba na Yanga katika mechi za dabi, siku zote Simba anacheza mpira mzuri sana.
Yes.
Issue ni kwamba tunakumba Simba ni ile wasiwasi kwamba najua Simba
Wasiwasi. Okay.
ameingia na kitu fulani kama vile uoga kwamba yani Simba akiingia dabi anakuwa ni kama underdog, kwamba anamhofia Yanga. Kwa sababu ukiangalia mimi nashangaa wanalaumiwa kocha, hapana. Unajua Simba kuna baadhi ya players wanataka uachane nao. Kabisa kabisa, waachane nao.
Okay. Yaani waachane nao mazima.
Mazima kabisa waachane nao kwa sababu mfano mzuri ni Kibu Dennis.
Kama kina nani hivi?
Sababu Kibu Dennis
Kibu Dennis kweli?
yule ni striker bro. Unajua sifa striker ni kuscore magoli.
Yes, I know ni striker, yes. Yeah. Ndio.
Hakunaga striker ambaye anasifiwa kukaba wala kudribble mipira kwenda mbele. Striker anasifiwa kwa kuscore magoli au kutoa assist. Sasa Kibu Dennis ni striker ambaye yani katika Simba ni striker ambaye bora, kwa sababu ukiangalia hata msimu mzima alikuwa na goli moja tu na assist 0. Sasa anatakiwa ifike mahali Simba wafanye kwani ifike mahali Simba afanye roho ngumu. Na mimi nasema kwamba kwa sababu Kibu kwa kuwa tu ni Mtanzania yuko pale Simba, yani ni mtu ambaye wa nje. Yaani nadhani Kibu Dennis ukishamsahau kwenye ulimwengu wa soka wa Tanzania. Na ndo na mchezaji ambaye aliwanyima Kibu Dennis magoli kwa dabi iliyopita ya Ngao ya Hisani.
Ya, katika ile dabi ukiangalia Kibu Dennis kuna chance aliipata moja ambayo ni very clear, alikuwa yeye na Diarra peke yake na bado akashindwa kuconvert ile chance kuwa goli.
Kuna chance yani ni yani yeye na Diarra peke yake basi akashindwa kuconvert kuwa goli.
Yes.
Yes, alafu pia Kibu Dennis pia kingine anachogharimu Simba ni kwenye upande ni mtu ambaye anapenda kukimbia kimbia, yani hakimbii kwa mahesabu.
Sema sasa, unajua Kibu Dennis anakuwa anatokea upande wa winga.
Upande wa winga ndio.
Yes.
Sasa kwani Kibu Dennis na Max Nzengeli si sawa tu?
Ndio.
Sasa kwani Max Nzengeli ana score?
Hasa kwa winga unajua kukimbia au kufanya movements za pembeni. Yaani lazima atakimbia. Umeona?
Lazima akimbie.
Kitu pekee ambacho mimi nakiona kwa Kibu Dennis labda kinachomwangusha ni kushindwa kutumia nafasi anazozipata.
Tena nafasi za wazi kabisa, yani nafasi ambazo yani mchezaji hata Pamba Jiji anaweza akascore.
Yes.
Yes.
So nahisi moja ni wachezaji, japokuwa umemtajia mchezaji mmoja tu.
Moja kabisa ni wachezaji, sio Kibu Dennis.
Mchezaji mwingine ambaye unahisi kwamba wewe
Mchezaji mwingine ambaye anagharimu Simba ni Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Yes.
Mbona wataja wachezaji wote wa zamani?
Shomari Kapombe yani ifike mahali Simba ifanye repeat, yani ifanye kusema kwamba yani isafishe. Unajua kuna wachezaji ambao unajua mchezaji ambaye ashakaa sana Simba kachukua kila kitu kama Kapombe. Yani inafika mahali kama vile karizika. Yani cha kupoteza yeye hana. Unajua kama dabi ashashinda dabi nyingi sana. Kama vile yani hata kama tukifungwa it is okay. Ila ukichukua mtu ambaye ni ambaye sasa bana hii ya leo ni dabi. Yani kwa Tanzania hapa dabi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa ya heshima. Kwamba fanya ufanyavyo, ukiingia leo uwanjani fanya performance inayoeleweka. Sasa kwa Kapombe ashazoea bro. Yaani kama kufungwa na Yanga, ashafungwa na Yanga mara kibao. Yaani fika mahali ashakuwa ni kama vile ana wasiwasi. Yaani anaingia na uoga. Umeona? Anaingia na uoga. Pia nadhani Simba ni Simba na yani ukiangalia mechi ya Simba na mtu ambaye anacheza mpira ambao ni mzuri. Siku zote anamiliki mpira.
Ni Simba. Ila Yanga wenyewe wana kitu kimoja kwamba yani Simba hata amiliki mpira tutamfunga tu. Yani ni confidence ambayo tayari Yanga ameshaingia nao kwamba ni sisi hawa ni wa kwetu.
Yes, kashinda mara nyingi obvious, lazima ana hiyo confidence.
Sisi hawa ni wa kwetu.
Yeah.
Sisi hawa ni wa kwetu. Na Simba shangia na kwamba Simba alikishakuwa kama mtu ambaye muoga kwamba yani nikifanya masiala hapa Yanga atanifunga.
Sema ukituongea ukweli, katika hii dabi iliyopita Simba alikuwa na confidence nzuri sana.
Sana sana nakwambia ni dabi iliyopita mtu ambaye alizingua kwenye upande wa Simba ni mmoja tu.
Hata dabi iliyopita nyuma yake alikuwa na confidence, yes. Yeah.
Sio kazingua sababu ni jukumu lake kufunga. Kwa nini afungi sasa?
Kibu Dennis.
Kwa nini afungi sasa?
Siku mbaya kazini ndugu yangu.
Sasa siku mpaka ndo msimu mzima ufungi. Msimu mzima ushindi kwa siku mbaya kazini.
Yaani ni tatizo lake Kibu Dennis, ila ana kitu anakichangia ndani ya timu.
Kipi angechangia kwenye timu ambacho wengine hawakifanyi?
Wenyewe wanaposema wana Simba, anasaidia kwenye, ukiachana, anasaidia kubalance team katika kukaba na kushambulia.
Swali langu mimi ni moja kwako. Yule ni beki ni forward?
Yule ni forward ambaye anachezea upande wa wing, yes.
Majukumu ya forward ni yapi? Yaani forward ili hapokee mshahara wake kabisa, bwana mshahara wako hapa kuwalala, anataka afanye nini?
Forward kazi yake ni kushinda na kutoa assist, yes.
Si ascore mzee.
Kushinda magoli, yes.
Sasa ukimwona forward ambaye anafanya kazi ya kiungo, sasa ni maana kafeli, labda otherwise
Hamna ni kitu anachangia. Unajua kimpira sasa hivi kidogo inabidi pia hata kama ni strike au nini, lakini kidogo inabidi usaidie.
bro hivi kwa mfano leo hii ikatokea forward kama pale Yanga labda nani labda Mzize akajifunga, atalaumiwa?
Yes.
Yaani bahati mbaya tu mpira wa kona akajitia kamba, atalaumiwa?
Depends sasa alikuwa amekaaje na situation yenyewe.
Hatalaumiwa. Ikitokea Baka akajifunga,
Hilo ni tatizo, yes.
hiyo ni tatizo.
Yes.
Yaani sawa sawa hii mfano mzuri, Baka akamaliza msimu uliopita, Baka ana goli ngapi?
Yeah. Ngapi? Si 4, si 5.
Wamemsifia tu kama haise Baka bwana sasa kascore goli nyingi, wamemsifia Baka, lakini nini? Yaani Baka anasifiwa kwenye kutimiza nini? Jukumu lake la ulinzi.
Ya ulinzi, yes.
Lakini kashinda hatumsifii. Yaani kule kushinda ni kama Baka tu kama kujiongeza.
Okay.
Lakini sasa Kibu Denis hii tumsifie kwamba ni mchezaji mzuri, anatakiwa score kwa sababu jukumu la kukaba sio kazi yake.
Sawa.
Japokuwa timu ikizidiwa anatakiwa naye akabe, lakini jukumu la kukaba sio kazi yake.
Kitu gani kingine ambacho unahisi Simba wanakikosa, yani kinachowafanya wanashindwa kufurukuta kwa Yanga?
Ya kama nilivyosema, kitu cha kwanza kabisa inatakiwa pia Simba wabadilishe mfumo wao sana Yanga. Unajua Yanga ni timu ambayo inapenda mpira wa kukimbizana. Yaani piga pasi moja hapa ya pili twende. Sasa Simba yeye muda mwingi sana anamiliki mpira.
Ndio.
Ukuta anamiliki mpira muda mwingi sana, alafu ana create chance ndogo sana. Japokuwa chance ambayo Simba ni za hatari, ila safari ndo butu. Ifike mahali Simba waingie na mbinu mpya kwamba mechi ya kwanza tulimiliki mpira tukafungwa na Yanga. Sasa leo hii labda tupige hata counter attack au tukimbizane na Yanga.
Sasa kwa hapo
Ndio maana kocha huu Peter au nani huu
Fadlu.
analaumiwa kwa sababu gani? Analaumiwa kwa sababu yani wewe uwezekani wewe mechi ya kwanza umefungwa na Yanga ukasema wewe nitajipanga. Lazima uje na majawabu kwamba mechi ya kwanza imefungwa, sasa ijayo nifanye nini? Ingelikuwa ni kocha mgeni mechi ya Yanga sana ikafungwa, tusingemlaumu kwa sababu ni mechi ya kwanza, lakini kwa Fau ni kana kwamba ni yani msimu mzima kapigwa. Sasa ina maana kwamba wewe umejifungia kwenye room yako, ina maana kwamba umeshindwa kutatua tatizo la kuifunga Yanga. Haiwezekani. Ndio maana tunasema mimi na kocha hafai.
Ila katika mfumo wa Simba naweza nikasema unajua kila timu wage na falsafa yake. Kila timu Simba wana mpira wao wanaita pira biriani, lo pasi pasi taratibu, wanasogea, wanakudanganya danganya, wanasogea, wanakudanganya danganya, wanakusogea, mwisho wa siku wanafika kwenye lengo.
Yaani iko hivi. Formula ya dabi. Sijakataa formula ya dabi ilivyo.
Umeona? Nye, I mean kwa Yanga wao wana nini? Wanaenda direct football. Yaani pasi kadhaa tu washafika golini. Kwa kubadilisha falsafa ya timu kidogo waga ni mtihani.
Unajua mechi, unajua super safi hujanielewa, iko hivi. Mechi ya dabi ilivyo.
Mbinu.
Mechi ya dabi ni mechi ambayo tunategemea kwamba, yani mechi ya dabi ni mechi ambayo hatutaki mbinu zako, tunataka tu timu score ili kujenga heshima ya timu yako. Ndio maana mechi ya dabi hata kama usimpira, hata kama ukabe muda wote, even if tu umescore it is okay. Sasa itakuwa ni kocha wa Simba leo Peter Fabu kwamba aje na majibu ya kucheza mechi ya dabi tu. Sababu msimu mzima kaifunga JKT, kaifunga Pamba. Sasa tunataka aje na majibu ya kuifunga Yanga. Kama kuchange mfumo, achange kwenye mechi ya Yanga tu peke yake basi.
Yaani hapo ambacho nimekuelewa ni kwamba atafute mbinu sahihi tu Yanga peke yake.
Mbinu sahihi za kuifunga yani peke yake, kwa sababu Pamba atazifunga tu hizo, lakini sasa unatakiwa umfunge mpinzani wako.
Sawa sawa. Haya, turudi kwenye sababu yako. Umesema kuna sababu ya wachezaji.
Sababu ya wachezaji wa kwanza natakiwa Simba achane nayo.
Ehe. Ya pili mbinu.
Sababu ya pili kwamba ni mbinu, yani Simba itafute, yani hii tumfunge Yanga, tufanye nini tumfunge Yanga?
Haya. Pia kuna hili swala la uongozi. Mimi nashindwaga kuelewa kidogo.
Yes.
Uongozi, wakisema uongozi una matatizo, wanamaanisha nini?
Unajua mimi bahati nzuri sana nimesoma masomo ya management.
Yes.
Unajua unapojifunza kwenye management ya sehemu yote, uongozi uko hivi, unatakiwa umrecruitment mtu sahihi kwenye nafasi sahihi. Yaani sio kwa sababu wewe Isa wewe ni kiongozi labda wa sehemu fulani hivi, una jamaa kwa ambaye labda ana idea tu labda ya uhasibu tu, ana experience ya uhasibu yoyote tu, kwa sababu na jamaa kwa labda tuna idea ya uhasibu na ambaye njoo hapa wewe mhasibu wetu. Hapana, unakuwa unazingua. Simba ya shida moja, Simba anatakiwa ibadilishe structure yake nzima ya organization, kwamba itafute mtu ambaye kwanza kabisa ana qualify kuwa kwenye nafasi fulani. Kwa mfano issue ya CEO. CEO wa kwanza yule nani yule mwanadada yule Barbara alikuwa very smart, very smart.
Barbara.
Yani very smart, ana vision, ana mission, ana core values, unaziona majongo tu kadhaa kadhaa tu ya msemaji fulani, alikuwa msemaji wa Simba tu, akaibua tu tuhuma, Simba akamfire. Umeona? Akamta pia CEO mwingine mpya. CEO mwingine mpya naye sijui halikai mwenye nafasi, sijui akakaimkaimu tu muda muda kadhaa akamfire. Sasa Simba ina CEO pia, Simba vile vile ina rais wa heshima ambayo ana yani yeye ndo mdhamini wa klabu, yeye pia ndo rais wa heshima.
Ndio.
Alafu rais wa heshima vile vile anapewa mamlaka ya kumteua nani ambaye atakuja kama vile kukaimu labda sijui labda ni ukurugenzi sijui wa timu. Angaa Yanga ina rais wa klabu. Rais wa klabu anakuwa separate na mdhamini, hata kama wana mahusiano yao ya muda mrefu, it is okay, lakini kwenye masuala yani ya manage club anakuwa separate. Bwana, sisi tunataka mzigo labda B2 B2 ziweke hapa. Sasa Simba ina mdhamini ambaye vile vile anavaa kofia mbili. Yani mdhamini vile vile kofia mbili, yes.
Yaani na rais ambaye anavaa kofia mbili, sio hivyo? Yes.
Yani rais alafu wakati huo naye anavaa kofia ya udhamini.
Mdhamini.
Yani mtu ambaye tunategemea kwamba aje tumpatie proposal, yeye vile vile anatoa proposal yeye vile. Yani yeye ni mtu ambaye mtu anaye invest kwenye biashara fulani, pia vile anatoa proposal how to invest. Bro, obvious nitafeli. Inatakiwa more astiki. Yani leo hii huwezi kusikia leo hii GSM ana press conference anaweza kuongelea Yanga, bwana Yanga GSM anatakiwa, yani issue zote za club kwamba imeinvest yani shilingi ngapi, anatakiwa leo hii aje haseme engineer kwamba bwana sisi kama klabu ya Yanga tumetafuta udhamini wa GSM. GSM katia mzigo shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Sasa leo hii GSM leo hii aje aseme kwamba yo mimi GSM nimetia mzigo milioni 100. Tutamwambia sema 100 ziko wapi? Ndio kama Simba itakiwa Mo, yani Mo bwana mimi yani Mo atafute mtu ambaye atakuwa ni rais kabisa wa klabu, ambaye atakuwa na uwezo wa kumwambia na Mo sawa, umetaja bilioni B ngapi tunataka tuzione, ila sio Mo ndo aje. Yani Mo yeye account ni ya, yani account ni ya kwake, anajiwekea fedha mwenyewe kwenye account, alafu anakuja kwamba bwana nimeweka B kadhaa.
Shaisoma
Sasa B kadhaa, yani wewe account yako mwenyewe kwa sababu na mimi nimeweka B kadhaa kwa nini ambayo sasaidia Simba. Sasa tunataka tufanye nini bwana? Mo habakie kama ni mdhamini tu. Obviously hata leo Azam japokuwa ni timu binafsi, lakini Bakhresa yule ambaye ndo senior yuko pembeni kabisa kawaachia, japokuwa ni ndugu, lakini walani kwamba watakuwa na mwenyekiti wa klabu, watakuwa na klabu. Sasa itakiwa Simba ifike mahali Simba wa change mfumo wao kwamba Mo hawe ni mdhamini tu. Yaani Mo asiingie kwenye vikao vya maamuzi ya Simba. Sasa Mo vile vile anaingia kwenye kikao cha maamuzi ya Simba. Yaani mdhamini anaingia kwenye vikao vya maamuzi.
Mimi na swali kidogo. Nataka unielezee ni jinsi gani Uongozi unapokuwa hauko imara au hauna mfumo mzuri, unaenda ku affect kuanzia juu mpaka kuja huku kwa wachezaji.
Okay, unajua unapokuwa na uongozi ambao uko imara, madhara yake ni yafuatayo.
Unajua kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Kuna watu wengi wanapiga makelele lakini hawajui nani wa kumpigia kelele kwenye uongozi.
Ndio maana nimekwambia hivi, yani Mangungu mtamlaumu bure.
Kuna wengine watakwambia Mangungu, wengine watakwambia si Mo, wengine watakwambia si nani, lakini haupati uhalisia kwamba ni nani ambaye kama ni uongozi ni wa kuongelea, ni nani ambaye anatakiwa wamface.
Yani Mangungu, ndio maana nimekwambia hivi. Isa, nimekwambia hivi Isa, kwenye mpira wa kisasa kunakuwa na CEO.
Yes. Yeah.
CEO anakuwa ndo nini? Anakuwa ndo mkurugenzi wa masuala yote ya utawala wa klabu, kwamba tunatakiwa tuweke shilingi ngapi kwenye klabu, tujenge uwanja sehemu gani, yani mishahara chaji iwe shilingi ngapi na nini.
Yes.
Sasa yule CEO anampelekea vision rais wa klabu, bwana, sisi mimi kama CEO, ili taasisi iweze kukua, vision yetu sisi ni hii hapa. Rais anaangalia ile vision, anaitafsiri kwa mdhamini. Yaani kazi ya rais wa klabu ni kutafsiri maono ya CEO, kwa sababu CEO ndo mtu ambaye anaonyesha maono ya timu kwamba sisi kama Simba tunataka tuelekee kaskazini. Anakwenda kukaa chini na mkurugenzi wake, mkurugenzi wa habari, mkurugenzi sijui wa michezo, sijui wa vijana, sijui head coach, bwana sisi mimi kama CEO nina mpango wa taasisi kue, proposal yangu mimi ni hii hapa. Wana discuss body, na discuss body, then body inampelekea mdhamini. Bwana sisi tunataka bwana utie B2, ukitia B2 faida yako ni hii hapa. Sasa wewe unakuwa na mdhamini ambaye huyo mdhamini ndo anayeformulate policy ya timu, mipango ya timu. Huyo mdhamini baadaye ndo anayetoa mzigo. Obviously bro, mtafeli.
Kwa hapo nachotaka kusema ni kwamba kwa yani kuwa na kiongozi kama huyo ni kwamba yeye sasa ndo kabeba vision nzima, sio wale viongozi ambao wako chini huko.
Ndio maana nakwambia hivi, wewe ushawahi kumsikia siku JSM anataka kusema labda nizungumzia Yanga?
Anaizungumzia?
JSM anasema tu Yanga tuchukua kwa yani kuzungumzia yani kuzungumzia kwamba kuhusu makocha, kuhusu usajili, kuhusu nini, hawezi kuzungumzia.
Yani kuizungumzia anaizungumzia kwa kawaida tu. No, sasa kwa pati hiyo hawezi kuzungumzia. Yeye waga akizungumzia mara nyingi asemaga tu Yanga bingwa, yes.
Mo Dewji Mo.
Yeah. Sasa ujue mimi nahisi hawa ni watu wawili katika nature ya ubinadamu tu, ni watu wawili tofauti. Kuna huyu anapenda highlights, anapenda kuonekana, alafu kuna huyu mwingine anapenda mambo yake yawe kimya kimya. Yaani ni tajiri ambaye anapenda vitu vyake viende kimya kimya. Alafu huku kuna tajiri ambaye anapenda kuwa forward.
Ndio maana nimesema hivi Isa, tajiri kuwa forward Isa iko hivi, iko hivi.
Unajua tofauti ya GSM na Mo Dewji ni kwamba Mo Dewji ni kama anajihisi, sio anajihisi, na alishaisema mwenyewe ni anaimiliki Simba. You see? Na alishasema kwamba amenunua, kuna shares amenunua za Simba. Umeona?
Sawa, sijakataa.
Na kuna podcast moja alikuwa anafanya akasema kwamba amenunua kabisa Simba. Ndio kitu ambacho ashai kukifanya.
Sasa ndio maana
Ila kwa mimi namuelewa ni kwamba sio kama amenunua Simba, amenunua some shares, kanunua share kadhaa za Simba. Shida inayokuja ni kwamba tayari anajikuta yupo kwenye umiliki kwamba ile ni cha kwake. Tofauti ya Simba na Yanga ni kwamba yule Ghalib GSM anajua ana share lakini sio mmiliki.
nasema hivi, ndio maana nasema hivi.
Yaani anamiliki shares, hajihisi kwamba yeye ni moja kwa moja ile ni timu yake. Umeona?
Nakuza swali moja lingine.
Yeye ata play parts kama unavyosema, atakuwa mdhamini na mwekezaji.
Nakuza swali lingine. Nakuza swali lingine. Swali lingine.
Yeah.
Azam timu nani Azam? Azam si timu ya Bakhresa.
Ya kina Bakhresa, yes.
Ushawahi kumsikia Abubakari Bakhresa labda anazungumzia Azam?
Hapana, yule waga ni kimya kimya, ni wale watu ambao wa kimya kimya.
Sio kimya kimya, yani lazima, yani ndio maana nakwambiaje?
Sema sasa yule pale, ile ni private ownership, yani pale ni private owned club.
Huo tu ni mfano tu brother, yani huo ni mfano. Hata hizi matimu za majeshini hizi JKT, ushakusikia leo hii labda Polisi Tanzania, leo hii labda huo mkurugenzi labda IGP. Anatakiwa Isa kwenye institution yoyote lazima kuwe na chain of command bro. Wewe leo hii uwezo ukawa na taasisi, wewe ukazungumzia wasibu, wewe leo ukazungumzia swala procurement, ukazungumzia si masuala ya nini, hapana. Natakiwa wewe kama mkurugenzi uletewe taarifa ya investment tu peke yake. Investment, profit na loss. Bwana, kwa mwaka huu mzima klabu ya Simba imepata loss shilingi kadhaa, profit shilingi kadhaa. Bas.
Hiyo ndo kazi yake.
Sasa sawa, nimekuelewa. Na kweli hapo kuna point umeiongea.
Sikia, listen to me.
Nachotaka mimi kujua ni kwamba inakujaje ku affect huko chini.
Basi umesikia? Sasa inafuata kama hivi kwamba hivi unakuwa na viongozi ambao wana vision, lakini sasa ile vision watapeleka wapi? Wakati huo mdhamini hivi anakaa kwenye kuformulate vision. Yaani wewe leo hii Isa, wewe una kampuni, una CEO, alafu leo hii kampuni yako leo hii
Yaani unachotaka kusema ni kwamba umeajiri watu lakini wale watu kuapply akili yao inakuwa haifanyi kazi.
akili yao hutaki, nataka niwe, nataka watu, yes, yani watu waishi kwenye vision yako mwenyewe.
Inabidi waende vile unavyotaka wewe. Ah, okay, nimekuelewa.
Yani wewe ndio una CEO lakini unaonekana kama yani wewe una CEO lakini unataka ni wewe ndio uwe mtunga nini mradi, mtunga policy wewe mwenyewe.
Lakini
Utake kuachia chain of command bro. Sasa na peke yake kufail team. Unakuwa na watu ambao wapo pale kama mapazia tu kwamba tupo hapa tunapata salary mwisho wa mwezi, it is okay. Yani una watu ambao huwape room ya kuumiza akili. Ya kuumiza akili.
haya, hakuna shida. Kwa Mangungu watu wanamuonea tu.
Mangungu blaza, ni Mangungu pale kama pazia tu blaza. Ana maamuzi ya kufanya obviously. Yani Mangungu leo hii, ukimuuliza leo hii iko hivi. Yani Mangungu pale wanamuonea bure. Na ashai kusema nani Mangungu, mimi naingia tu kwenye vikao, yani kama tu representative tu bwana, mimi naingia kwenye kikao pale, yani kama tu yani naingia kwa niaba ya nyinyi wanachama,
Sema shida hizi timu ni kwamba zimetengenezwa na wananchi, ndio mtihani.
sio wananchi, sio wananchi bla. Ndio maana Yanga, sikia
Simba na Yanga ni timu za wanaitwa ni mashabiki, yani kwamba wao ndio wamezitengeneza, hao wananchi ambao wamezitengeneza, umeona?
mashabiki, ndio maana nakwambia hivi, ndio maana nakwambia hivi blaza.
Ni na ndio maana ni ngumu. Uje kwa mimi mtu kama Mo Dewji naweza nikamuelewa kwenye upande mmoja. Mo Dewji anachokitaka ni kuion kabisa ile klabu, yani kwamba iwe ya kwake, kujimilikisha ili iende katika mfumo ambao anataka na ili na yeye apate faida nzuri kabisa, ambayo sasa ni ngumu kubadilisha huo mfumo, unajua.
Sasa kama kuioni blaza, kama kuioni sasa kama kuioni blaza, ndio nakwambia hivi, Barcelona Ulaya ni timu ya wananchi bro, lakini hata siku moja utakao kumsikia mwekezaji anazungumzia Barcelona, mtu pekee ni rais tu anasemea klabu,
Yes. Wenzetu wameenda mbali sana. Hata rais wewe usimsikie. Yaani mtu pekee utakayemuona wewe ni kocha tu, ambaye ni manager.
usimsikie ni kwa manager basi, mnaita manager.
Wanamuita wao wanamuitaga manager, yes. Kwamba yeye ndo ataongea vitu vyote.
Sasa kwa Tanzania
Labda ikitokea kocha naye hawezi tena, hana kitu cha kukifanya pale, labda amefukuzwa amenini, ndio itatoka taarifa tena kupitia afisa habari.
ndio maana nasemaga hivi, umesikia Isa,
Afisa habari ndo atakuja atatoa, bwana jamani, hii statement imetoka katika uongozi labda wa timu fulani, Manchester City au Manchester United, tumeamua kuachana na kocha fulani. Basi zitakuja tu pale saini za labda za CEO za nini hivyo basi. Hata kuwaona wakiwa wanafanya kuongea au nini ni kitu kigumu sana. Yeah, it's true, muongea ukweli kwamba kuna mwingiliano wa majukumu.
kuna muungano wa majukumu ya yes, yani mtu ape room ya kuapply akili, yani mtu ape room kwamba mfanya unavyoweza, tuone utafanya wapi.
Yeah.
Ndio maana Yanga kwenye point imefaulu. Yanga kila mtu pale anatimiza majukumu yake. Engineer atabaki kwamba sisi kama Yanga tuna A, B, C, C, D na D. Tunapata mdhamini huyu ndo wa jezi, huyu sio ni wa nini, huyu ni wa nini. GSM toa tu mzee, GSM pale toa mzigo, sababu mdhamini wanapa proposal bwana, sisi proposal yetu sisi ni hapa, faida yako ni hapa. Obvious, je, uko tayari kuwekeza? Hapana, si tayari kuwekeza, basi anachana na klabu. Sasa yeye Mo vevea anataka vevea ni yeye ndo hayo, yeye ni kwenye kutunga hao tupate faida, anataka naye pia ahusike. Kwa hivyo tu utafeli
Sawa, tufunge sasa ndugu yangu. Unaonaje kwa hii system ambayo anaendana nayo, Simba itakuja kupata mabadiliko ama itakuwa ni hivi hivi tunapokwenda?
kwa system ambayo yani klabu ambayo atakayepata mabadiliko
Kwa sababu kiuhalisia wanapata hela nyingi, wanawekezewa hela nyingi, lakini matokeo tena mwisho wa siku yanakuwa kidogo. Kwa misimu hii minne mitano mfululizo bado inakuwa matatizo.
Simba kufanya vizuri, Simba kufanya vizuri haiwezekani kwa sababu moja tu. Sababu ni moja tu, kwa sababu unajua uongozi wa sehemu yote ndio ambao una predict future ya klabu ni ipi. Wewe Isa uwezi ukawa na uongozi ambao hupo pale kwa sababu tu ya salary, alafu mtoa maamuzi ni huyu mmoja tu, anaye create policy ni huyu mmoja tu, anaye create nini mkakati nini wa mpango kazi mwaka ni huyu mmoja tu.
Moja. Moja.
Sasa hawa wengine wanakuwa yani kama vile wana blackmail taasisi kwamba Tony ataishia wapi, kwamba Tony atakwamia wapi. Akishakwama ataturudia sisi tumshauri, asiporudi basi tuachana naye.
Sasa ile teamwork inakosekana bro. Ndio maana inafika leo mahali leo hii unasikia Simba na mgogoro, utakwenda kituo cha habari A ataongea nini tajiri, utakwenda kituo cha habari B au tajiri ataposti, alafu wakati huo utaona posti ya official Simba naye imeposti kivyao, msemaji atasema hivyo, inatakiwa timu iwe na chain of command kwamba in case Simba imezingua, nani wa kuzungumzia Simba, nani final say wa Simba. Leo Yanga pale leo hii ina CEO. CEO hata siku moja hajawahi kuzungumzia masuala ya wachezaji, sijui mishahara, sijui ni posho. CEO anabaki ku manage tu timu kwamba timu bwana, timu ina shilingi ngapi kwenye account, profit ni shilingi ngapi. Lakini leo hii Simba utamsikia leo hii CEO leo hii anazungumzia masuala ya kiufundi, masuala ya makocha vile vile, sio vile vile atazungumzia masuala ya media sijui na nini. Leo utasikia Simba wameweka sijui press conference, kuna mzee sijui wa klabu si mmoja naye sijui kwa sana sijui watu wake ana press conference anazungumzia kuhusiana na kocha, kocha mbaya, kocha wafai. Hapana, ifike mahali tuwe professional kwamba timu ikizingua kimatokeo, ikizingua kifinancial, nani ambaye anatoka kwenye public anazungumzia Simba? Kwenye idara labda ya technique, nani ambaye anazungumzia Simba kiufundi? Leo angalia Yanga, leo Yanga issue ya Yanga imekwenda sijui labda South na nini, atazungumzia yule nini, yule mkuu wa idara ya ufundi wa klabu, atakwambia sasa hivi Simba iko Yanga iko sehemu fulani, mchezaji fulani labda ana hali fulani, ana hali fulani. Lakini angalia tu Simba leo hii, mchezaji wa Simba leo anaweza akazungumzia masuala ya usajili wa Simba, atakwambia tu ni mchezaji fulani ana majeruhi, na sasa itakiwi, anatakiwa msemaji wa Simba abakie tu kwenye fan engagement basi ya mashabiki, kuposti Simba iko wapi, kuzungumzia Simba tena asizungumzie upande wa technical, anakosea, anatakiwa azungumzie in general kwamba klabu tuna ABC. Mfano mzuri Masobile. Masobile very smart bro. Masobile hata siku moja huwezi kumsikia anaongea Masobile yeye anazungumzia masuala ya technical. Kwanza hayafahamu na hayamuhusu.
Sasa tunafahamu wa nani wasemaji wana mtindo wa kuchangamsha tu.
Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana Ulaya hakunaga msemaji wa timu Ulaya. Hayupo na kazi gani?
Shida sisi tumekosea. Wasemaji ni maafisa habari, tumewageuza kuwa wasemaji, ndio shida sasa. Yaani kwamba wanaisemea timu. Afisa habari is true, anaisemea timu, anatoa taarifa za timu.
Listen to me.
Lakini sasa sisi tumeongezea mbwembwe ambazo hazipo.
Afisa
Hizi zingine zimekuwa kama mbwembwe, kupiga piga makelele nini mbwembwe.
habari anakuwa ni msemaji wa timu kwenye upande wa media. Yaani kwa mfano kama timu inasafiri atatuambia yes.
Yes, nakuelewa kila kitu. Hivi vitu ambavyo vimeongezwa si ni extra mbwembwe zao tu.
Mbwembwe zao tu na vinaribu mpira wa Tanzania ufiki mbali.
Yes.
Wewe umeona juzi kashinda Pamba leo hii, nini Pamba juzi kafunga, ni jana Pamba kafungwa, si ndio hivyo? Afisa habari wao anaanza kumchambua yule kiungo, anaanza kumchambua kocha.
Kocha kabisa.
Sasa unajua jamaa kasomea ukocha kweli huyu?
Sasa ndio hivyo, mpinzani unapeana utani utani wa jadi kidogo.
Okay.
So sisi yetu ni hayo tu, tunafunga kipindi chetu muda huu. Tuambie hapo chini kwenye comments, unahisi Simba afanye nini ili aweze kurudi kwenye ufalme wake na kwenye piki yake sasa hivi? Na unahisi hizi sababu ambazo tumezimention hapa, ipi ambayo tumeisahau ambayo inamfanya Simba aendelee kuwa chini mbele ya Yanga? So mpaka wakati mwingine tukutane wakati ujao.